Utunzaji wa vivutio, kwanza kabisa niwapongeze sana TFS kwa jinsi ambavyo wameweza kutunza mazingira yetu, ambayo katika utunzaji wa mazingira na vivutio vya utalii vilivyopo hapa vimeingia humo humo ndani na vimetunzwa. Kwa hiyo si tu kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, bali ni mamlaka husika za mali asili na utalii, lakini pia TFS wanatusaidia katika kutunza, lakini hivi ni vyetu. Kwa hiyo si tu kamati ya ulinzi na usalama, kila Mtanzania, kila Mwanalushoto ana wajibu wa kuhakikisha anatunza rasilimali tulizonazo, kwa sababu ni urithi tumerithishwa na sisi turithishe vizazi vinavyokuja. Hangaika na utalii kwa sababu utalii ni sosi kubwa ya fedha za kigeni, lakini ni chanzo kikubwa cha ajira kwa vijana wetu. Tukiweza kukuza utalii hapa, maana yake tutakuza na ajira kwa vijana wetu waongoza utalii, lakini pia tutaongeza mzunguko wa fedha katika wilaya yetu. Kwa tuko katika kukagua, na baada ya kukagua tunafahamu baadaye hapo mbele tutakuwa na Usambara Tourism Festival. Tutakapofika siku ya Usambara Tourism Festival, basi tutakuwa tumeshavisema tulivyonavyo, vivutio tulivyonavyo, ili wanaokuja wageni mbali na kuhudhuria tamasha basi waweze kwenda kutembea katika vivutio ambavyo vipo hapa Lushoto. Naitwa Zephania Sumaye, ni mkuu wa wilaya ya Lushoto. Siku ya leo tulikuwa tuko katika ziara maalum kwa ajili ya kutembelea na kuweza kuona na kubaini vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo katika wilaya ya Lushoto. Kama ambavyo nyote mmekuwa mashahidi, tumeweza kushuhudia vitu vingi sana vizuri, maporomoko mazuri ya maji, lakini pia historia, tukiangalia historia ya Mjerumani, mapango alikuwa akijificha, maeneo ya juu ambayo alikuwa amefanya kama viewpoint, tangu kipindi cha vita ya kwanza ya dunia mpaka leo yamehifadhiwa, vita vya pili vya dunia mpaka leo yamehifadhiwa na yapo. Na hapa Lushoto ni sehemu ambayo tukizungumzia vita vya pili vya dunia katika historia, basi tuna mahali pa kuja kuangalia kwamba vita hivi vilipiganwa, lakini ni mekanizmu zipi zilitumika kwa askari wa Ujerumani kujificha kipindi cha vita vya pili vya dunia. Kwa ujumla kama wilaya ya Lushoto sisi tumejipanga, tuna mikakati mingi ya kuboresha uchumi wa wilaya, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja, tukianzia katika sekta hii ya utalii, ambapo pale ukifika pale mjini kuna sehemu inaitwa Nyerere Square, tayari tumeshajenga jengo la utalii ambalo tutakuwa na kila component ya utalii iliyopo hapa itaweza kupatikana maelezo yake katika hiyo tourism center ambayo iko pale Lushoto mjini. Sasa tukitoka hapo, wageni wakija wakapata information zote kuhusiana na utalii, watachagua wanataka kwenda kuangalia nini. Kwa kama wilaya, mkakati wa kwanza ni kukuza utalii. Tunajua utalii ni mkubwa, lakini tunataka kudouble au kutriple namba ya watalii ambao wanaingia kwa mwaka. Kwa hiyo pamoja na mikakati mingine ya kiuchumi, tukizungumzia mikakati mingine ya kiuchumi hapa, sisi ni wazalishaji wakubwa wa mboga mboga tunapozungumzia horticulture. Na hata ukienda kuna masoko mengine nje kama Ujerumani unaweza kukuta njegere ya Lushoto. Sasa tuna mpango wa kupanua masoko zaidi na kukuza uchumi sana sana katika kilimo na kilimo cha mboga mboga. Na sisi tunaahidi kwamba Tanzania itakapolisha Afrika, Lushoto italisha Afrika pia kwa masuala mazima ya mboga mboga.
Na naitwa mhifadhi mkuu Christoganus John Vyokuta ambaye ndo mkuu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Magamba. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wageni tulioshirikiana nao kuzungukia vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya mazingira asilia ya Magamba. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa viongozi mbalimbali wanaofika wilayani Lushoto. Kama leo tumekuwa na mkuu wa wilaya ya Lushoto, Mheshimiwa Zephania Sumaye. Kwa kweli tunaona juhudi za serikali jinsi ambavyo wanateua viongozi mbalimbali ambao wenye uchungu na nchi yetu hii kwenye masuala ya utalii na uhifadhi. Tumefanikiwa kuzunguka kuanzia asubuhi mpaka muda huu kutembelea vivutio mbalimbali. Tukianza kivutio kimojawapo eneo la Mkuzi Waterfalls, tumeona maporomoko ya maji mazuri pale. Watalii mbalimbali wanafika na kujivunia kuangalia yale maeneo, wanatuingizia kipato. Baada ya hapo hatukuacha mbali pia wadau mbalimbali wa mahoteli mbalimbali. Tumeenda kwa Tina Mullers Lodge kule, tumeona jinsi gani mazingira yalivyokuwa mazuri. Mtu anaweza akafika akaamua kulala hotelini, akaamua kwenda kwenye eneo la utalii. Hatukuacha tu hapo, pia Tulifanikiwa kwenda eneo la Sungwi Waterfalls tukiwa na mkuu wa wilaya tumeshuka. Leo tumegundua kwamba kuna maporomoko mengine ya maji makubwa sana ambayo yako kwenye wilaya ya Lushoto. Sungwi Waterfalls inaonekana ina maporomoko makubwa sana kulinganisha na maporomoko mengine yote ndani ya Lushoto. Tumefanikiwa, tumefika kama mlivyoona, tukiwa na wadau mbalimbali, tumetembea kwa miguu, tumezunguka. Tunawakaribisha sana watalii wa ndani waweze kufika na watalii wa nje waweze kufika eneo hilo. Pia tumeenda eneo la Skyline ambalo lilikuwa ni eneo ambalo watu walikuwa wanashusha magogo na kupanda.
Karibuni restaurant moja kwa moja turudi pumzikio au tunasema.
Kuna mtambo mkubwa sana pale ambao pia tunategemea kuweka uwekezaji na kuleta watalii mbalimbali kwenye ile eneo. Kuna viewpoint kwenye lile eneo pia tunatoa camping site kwenye ile maeneo ambapo pia tunakaribisha watalii mbalimbali waweze kufika eneo hilo. Hatukuacha tu hapo, pia tulikwenda eneo la Griwali. Griwali area pia ni eneo la kivutio ambalo tunatoa camping site. Kuna ndege wa kipekee wa Usambara wanaopatikana lile eneo. Kuna miti ya kipekee ya Usambara pekee kwenye mlima wa Usambara inapatikana kwenye lile eneo. Pia kuna mashine kuu ya zamani ambayo inaitwa steam engine, ni kubwa mno, ambayo pia limekuwa kama ni historia. Lile eneo pia linafaa kwa ajili ya camping na huduma nyingine. Hatukuacha hapo tu, pia kulingana na juhudi za serikali pia tumeenda eneo la mwekezaji, anafanya uwekezaji wa ecology kwenye lile eneo. Tumezunguka na kuona namna gani watu wanahamasika kuwekeza kwenye lile eneo. Tumetoka hapo pia tumefika eneo la Kigulu Hakwewa ambao tuko kwenye eneo hili. Tumeona kwamba kuna camping site, tumeona kwamba kuna view point, kuna pango la Kijerumani, msitu umejishona vizuri, kuna restaurant na huduma nyingine za msingi kwenye hili eneo. Tunaamini kabisa unapopita kwenye haya maeneo kwenye natural trails huko ndani unapata oksijeni nzuri, na tunaamini kabisa kwa uongozi ulioko ndani ya wilaya ya Lushoto, tunavyoshirikiana, tunavyochapa kazi, tunaamini utalii wa Lushoto utainuka na utapanda zaidi, kwa sababu unaweza kuona mkuu wa wilaya na muda mfupi tu, hana zaidi ya wiki mbili tatu toka amefika hapa, lakini tayari amejitoa muhanga. Tumetembea naye, tumetangaza, tunawakaribisha sana watalii wa ndani. Tunaamini kabisa timu ya ulinzi na usalama wa wilaya kama mlivyoona pia walikuwepo kuhakikisha kwamba watalii wanaoingia na kutoka wanafika mikono salama na wanatoka salama. Watalii wanaoongoza ni watalii wa nje, lakini trendi ya watalii wa ndani pia inaendelea kupanda muda kwa muda. Kama mlivyoona tulivyoingia polini tu kule, mmekuta watalii wa nje wanachukua matukio ya picha za ndege kule ndani. Na hapa tulipokaa pia mmeona watalii wa ndani wameingia kwenye ile eneo. Kwa mfano ukichukua mwaka 2021, tulikuwa na wastani wa watalii 390 tu. Lakini kwa mwaka 2023 24 tuna watalii zaidi ya 5,000 na ambapo unaweza kuona kwa mwaka 2021 tulikuwa na wastani wa shilingi milioni 10, lakini kwa mwaka 2024 tumefika zaidi ya milioni 60. Na kadri tunavyokwenda ndivyo ambavyo inavyoonekana kwamba utalii unakuwa zaidi. Na kwa juhudi za rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha ile aliyotua, tumeona utalii ekolojia unakuwa zaidi. Na kwa baadhi ya viongozi wasaidizi na watu tunaona wanaunga juhudi zake, na sisi hatuna budi ya kuunga hizo juhudi kuhakikisha kwamba utalii unaendelea kwa lile aliloanzisha mama, na sisi tunaliendeleza. Narudia tena kusema karibuni sana mazingira asilia ya Magamba, utalii wa ndani ekolojia.
Asante. Pamoja na vivutio vingine vya utalii, lakini tunayo makabila mbalimbali. Tunao Wasambaa, tunao Wapare, tunao Wambugu, lakini pia wapo wageni ambao ni tofauti tofauti ambao wameingia na kujenga na kubebea katika wilaya yetu ya Lushoto. Lakini pia hivyo vyakula vya asili, tunao mihogo ambayo inatengeneza ugali unaoitwa bada, tunazo mboga za majani ambazo zinaitwa mbwembwe, hazipatikani mahali pengine popote. Kwa hiyo watu wakaribie, lakini pia zipo zile tamaduni za asili ambazo ni michezo kama midumange na ngoma za asili mbalimbali, lakini pia ipo mitambiko ya kienyeji. Kwa hiyo wakaribie, na wapo waganga wa kienyeji ambao pia wanaweza kuponya magonjwa mbalimbali. Karibu. Wilaya ya Lushoto ina vivutio vingi sana. Tunavyo vivutio vya kutosha. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisha wageni kutoka wilayani Lushoto na nje ya Lushoto waje Lushoto kwa ajili ya kutembelea vivutio vilivyoko Lushoto. Lushoto ina vivutio ambavyo ni unique na maeneo mengine, ila vilikuwa havijatangazwa. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii, naomba watu mbalimbali waweze kufika wilayani Lushoto ili waone vivutio hivyo na hawatajutia. Karibuni sana tuweze kufika Lushoto kwa ajili ya kuona vivutio vilivyopo wilayani.
Asante. Wewe ulisema ni mdau wa utalii, nini ambacho unakifanya kuweza kuvutia watalii na kuweza kuongeza mapato ya serikali? Karibu.
Asante. Mimi ni mdau wa utalii, nasimamia ofisi moja inaitwa Tayodea Tourism Center ambayo iko Lushoto mjini. Ninao matua guide ambao ninawasimamia, lakini pia ni mdau katika ofisi ya afisa utalii baada ya kushirikiana kuanzisha umoja wa watalii katika ofisi zote. Kwa hiyo Ni mmojawapo ambaye ninahamasisha wale matua guide waweze kuwa guide watalii katika nidhamu, lakini pia katika hali ya usalama wa watalii wanaofika Lushoto. Kwa hiyo Lushoto iko salama, karibuni sana tuweze kumuunga juhudi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alituanzishia Royal Tour na mkuu wetu wa wilaya Lushoto ambaye hivi karibuni tutakuja kufanya Usambara Tourism Festival. Watu wakaribie ili waweze kuja kuona vivutio vya wilaya Lushoto.
Geti la kuingilia Mkomazi kwa hali ya juu kabisa, ili tuhakikishe kwamba wageni wanavyokuja huku wanakuwa na component kubwa ya kuweza kuona vivutio vya aina mbalimbali. Kwa mazingira yalivyo sasa hivi kwa kweli tunaona kutokana na filamu nzuri kabisa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ilitangaza kwa sehemu kubwa utalii wa Tanzania, tunaona kabisa utalii unazidi kuwa ni sekta ambayo inaongoza kwenye kuingiza mapato. Lakini pia sio kuingiza mapato tu, hata wageni wanaokuja tunaona idadi. Kwa mfano kama awamu hii kwa mwaka 23/24 ni zaidi ya wageni 7,000 ambao wameingia katika wilaya yetu ya Lushoto. Na sasa hivi tuna mikakati mizuri kulingana na ambavyo tunaendelea kutangaza. Tumeona juzi hapa wamekuja watu wa Safari Channel ambao wameenda kutupromoti kwa sehemu kubwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba Lushoto inauzika, Lushoto inapata wageni wengi, lakini pia tunakusanya mapato ya kutosha kupitia utalii.